Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli hii ya Jureej Ruhaniyyaat, nikukaribisheni tena, karibuni ndugu zangu katika chaneli hii kushiriki pamoja nami. Nikuombe kwamba usiache kusubscribe, kulike, lakini na kushare, kuteremsha comment chini ya video bila kuchelewa. Insha Allah leo tutasoma nukta mbili muhimu sana katika darasa hii. Nukta ya kwanza kabisa tutasoma somo la kuweza kufarakanisha kesi kama ambavyo tulivyokwisha ahidi katika video iliyopita na darasa iliyotangulia. Wallahi kuna vitu ambavyo vinavyonipelekea mpaka kutoa hili somo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi zifuatazo. Cha kwanza kabisa, kuna watu ndugu zangu wananipigia simu kwa ajili ya kutaka somo hili. Tabaan siwezi kujua kwa sababu katika huu ulimwengu tudhanie kheri, sote ni mashahidi. Kuna baadhi ya kesi nyingine maskini ni kesi za kuonewa. Kuna baadhi ya kesi mtu anababikiwa kesi pengine ili iwe sababu ya wewe kukandamizwa na kunyang'anywa moja katika haki zake, lakini kupelekwa katika dola, vyombo vya sheria, kwa kuwa tu uwezo wake ni mdogo, ni dhaifu, ni mnyonge, basi anakuwa ni mwenye kushindwa. Maskini unashangaa ndio haki zake zinaenda hivi hivi, anaona. Sasa Allah alijua hayo, akatupa moja katika fadhila zake. Na kuomba ndugu yangu, sikiliza na fuatilia ili uweze kupata hii, ikukusaidia, iweze kusaidia wewe, ndugu zako, jamaa zako na rafiki zako, ili uweze kupata radhi na rehema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nukta ya kwanza katika hili somo na katika darasa hili na katika video hii. Lakini nukta ya pili ambayo tutaisoma katika hii video insha Allah, tutasoma kuhusiana na uvuvi. Kwa wale ndugu zetu ambao wanashughulika na mambo ya uvuvi, basi insha Allah waweze kufuatilia hii video, watapata mafanikio makubwa sana. Kwanza kabisa kuhusiana na uvuvi, kitu gani unafanya? Fuatilia. Unafanya hivi, cha kufanya, tafuta majani ya mti unaitwa mkitatu, afu chukua na udi, afu tafuta na ambari. Ukishavipata hivi vitu vitatu hivi, cha kufanya utakiwa uviponde kwa pamoja. Ukishaviponda kwa pamoja tayari utachukua maji, manake utavichanganya katika maji, kisha chukua kama ni mshipi au mtego wowote ule unaotumia katika masala ya uvuvi, kama ni nyavu, madema, mishipi na kadhalika. Afu unakuwa ni mwenye kufulia, ni mwenye kuvifua vile vitu. Unavifua kama unavyofua nguo tu, unavitumbukiza mule, basi unafua. Ukishamaliza hapo tayari kazi yako imekamilika. Wallahi wabillahi, nenda kafanye kazi yako ya uvuvi, utaona maajabu ni makubwa sana kwa rehema zake Allah. Kisha utaandika azima hii ya sura hii zifuatayo. Utaandika sura hii, Surati Fatihi, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wama ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza wa huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudu samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Surati Fatiha ya kwanza mpaka aya ya 4. Kisha utasoma, utaandika aya hii wahasharnahum falam nughadir minhum ahada. Bas utaandika na aya hii wajaat kullu nafsin ma'aha saiqu wa shahidu. Kisha mwisho utaandika jina lako, alafu utakuwa nayo utaweka mfukoni au utaiweka katika chombo chako kile. Basi fanya kazi, wallahi kwa uwezo wa Rahmani utaona maajabu ni makubwa mno insha Allah. Hii ni katika somo kwa ajili ya wale wenzetu ambao wanajishughulisha na mambo ya uvuvi. Ama somo la kuifarakanisha kesi, unachotakiwa kwanza kabisa unatafuta mti unaitwa muhogo. Mti unaitwa muhogo maarufu sana, wengine wanatumia kupikia pia mhogo nini, maarufu katika nchi, unapikwa, wengine wanaita mbada, ndio huo hapo. Kwa hiyo utafuta huu mti kama uko shambani kwako mashallah, kama uko nyumbani kwako mashallah. Utakachokifanya mti huu utatafuta jani ambalo limewiva,
Kisha baada ya hapo utaandika hii tarasimu, na ukifika utaining'iniza au utaiweka katika jani hilo mpaka pale ambapo ile jani litaanguka chini. Siku yake ikifika, likianguka chini tu na kesi hiyo, basi kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala nayo imekwisha kabisa. Na kama kuna faraka, yani basi na faraka hiyo nayo itakuwa imekwisha kabisa. Na yenyewe ni aya za Qur'ani hizi hapa, utaziandika vizuri kwa wino mwekundu, Kisha utaenda kufunga na kamba nyekundu kisha ndio utaweza kwenda kufanya hiyo kazi ya kuning'iniza katika sehemu hiyo. Ndio hizi hapa aya za Qur'ani tukufu zinasomeka kama inavyoonekana: Bismillahir Rahmanir Rahim, wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nashirati nashra, fal fariqati farqa. Utaandika maneno mara tatu. Maana yake utaandika tena Bismillahir Rahmanir Rahim, wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nashirati nashra, fal fariqati farqa, mara ya pili. Utaandika tena Bismillahir Rahmanir Rahim, wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nashirati nashra, fal fariqati farqa. Baada ukishamaliza tayari kuandika hapo, utaandika hii dua: Allahumma farriq baina fulani wa fulan kama farakta baina samawati wal ardh. Hapa alipoandikwa Allahumma farriq baina fulani wa fulani, hapo utaandika jina la huyo mtu na huyo mtu. Kwa mfano Allahumma farriq Jureiji, mathalan Allahumma farriq Jureij baina Jureiji wa labda Aliyu, maana yake Mwenyezi Mungu farakanisha baina ya Jureiji na Ali, mfano mathalan, sio kweli. Kishamaliza hapo tayari kama faraqta baina samawati wal ardh, maana yake wafarakanishe au farakanisha kesi hii au farakanisha baina ya fulani na fulani. Yani hii inaingia kote kote, ima katika upande wa kufarakanisha mtu na mtu, baina ya mtu na mtu, au kufarakanisha baina ya kesi, kesi ya mtu na mtu, yani hivyo. Kwa hiyo hapo kama farakta baina samawati wal ardhi, kama ulivyofarakanisha baina ya mbingu na ardhi. Mbingu na ardhi vimefarakanishwa kama ambavyo tunavyoona. Kwa hiyo maana yake hapa, ya Rabbi, farakanisha kesi hii au farakanisha watu hawa baina ya fulani na fulani, kama ambavyo ulivyopata kuifarakanisha baina mbingu na ardhi. Halafu wakama farakta baina aljannati wan nar, kama ulivyofarakanisha baina ya pepo na moto. Pepo imefarakanishwa, moto umefarakanishwa. Kwa hivyo ya Rab, farakanisha kama ulivyofarakanisha baina ya moto na pepo na moto. Aidhan wakama farakta baina Musa wa Firaun, maana yake kama ulivyopata kufarakanisha baina ya Musa na Firaun. Wakama farakta baina almuslimina wal yahudi, na kama ulivyopata kufarakanisha baina ya Waislamu na Mayahudi. Wakama farakta baina dhalim wa dhiya, na kama ulivyopata kufarakanisha baina ya dhalimu na aliyepotea. Kisha baada ya hapo utaandika majina ya hawa malaika bihaqi Jibrail wa Mikail wa Israfil wa Israil. Hapo jambo lako litakuwa limeisha kabisa. Utaichukua na utaenda kuiweka sehemu hiyo ambayo ni husika. Sasa siku gani utafanya hii kazi yako? Fanya siku ya Jumamosi au siku ya Jumanne. Kifanye kifunge kiduchu kidogodogo, alafu nenda kakiweke pale katika lile jani. Kisha baada ya hapo jani likikauka tu likianguka chini, basi na huko nako kesi kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa imesambaratika kabisa. Wallahi nakuombeni kwa Allah Mwenyezi Mungu afanyie pesi na atukubalie, atujalie kubuli katika haya. Kikubwa fanya kwa nia, lakini jitahidi na kila mmoja awe makini katika namna ya kwamba usije ukafanya kwa ajili ya kumuonea mtu. Fanya katika namna ile ambayo labda inapasa kufanywa. Fanya katika haki, wallahi Allah atakulinda. Lakini tunakuombeni inshallah tuendelee kusubscribe na kufuatilia hii channel. Amani ya Allah iwe kwenu.